Mkoa wa Temeke. Asante vile vile katibu wa Simba tawi la Tunawakera maduka mawili. Asanteni wana Simba, washabiki na wanachama wa tawi la Tunawakera, na asanteni wana Simba wote wa maeneo haya ya Keko, hasa Keko maduka mawili. Asanteni wana Simba kutoka matawi mbalimbali ambao mmejumuika nasi hapa hii leo na mmefanya hivyo kwa mapenzi makubwa ya timu yenu. Yako matawi mengi, kwa kichwa naweza nisiyakumbuke, lakini katibu utaendelea kuniwekea rekodi sawasawa na kutambua uwepo wa matawi yote ambayo yako hapa. Lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru tawi la Tunawakera kwa kukubali kuwa wenyeji wetu katika shughuli hii ya uzinduzi wa hamasa, na kwa kipekee kabisa tuyapongeze matawi mengine ambayo yamejumuika nasi hii leo. Ipo Simba Hatari kutoka Mbezi, wamekuja kujumuika nasi. Wako Unyama Unyamani kutoka Yombo kwa Limboa, nao wako hapa. Wapo vile vile Wekundu wa Terminal kutoka Mbezi, nao wamekuja kuwakilisha. Mpira Pesa nao wapo.
Na Simba Tali.
Nani?
Simba Tali nao wapo.
Simba Tali. Simba Tali vile vile wako hapa. Mpira na Maendeleo, asanteni. Chaka Chui Vinguti, Chui Temeke,
Wekundu Atemeke Pile.
Wekundu wa Temeke Pile nao tuko nao hapa. Yapo matawi mengi, makali ya Simba halikadhalika.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja.
Ndio tunaendelea.
Haya twende taifa, tuisapoti Simba, oh twende taifa.
Kaisapoti Simba.
Haya twende taifa. Haya twende taifa.
Simba tali. Mbona tayari sasa ma?
Haya twende taifa, tuisapoti Simba, haya twende taifa. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Haya twende taifa, tuisapoti Simba, haya twende taifa. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Simba VIPA wako hapa. Dr. Mudi nishakutaja. Lakini vile vile tupo na kamati ya Roho Mbaya, nao wamekuja hapa kwa ajili ya kusupport Simba, pamoja na tawi langu la New City Center, nao vile vile tupo hapa.
Temeke Pile nao wapo.
Temeke Pile nao tupo hapa. Mkusanyiko wa matawi haya ni ishara ya kwamba Simba ni nguvu moja, na ndio maana mtu anatoka kwenye tawi lake anakuja kwenye tawi la mwenzie.
Salama Keko Machungwa.
Kwa hiyo hatuna miiko. Popote mwana Simba unapoona tawi la Simba, maana yake umeona nyumbani kwenu. Una haki zote katika hilo tawi. Hakuna haja ya kubaguana kwamba mimi ni Simba hatari basi siwezi kukanyaga Tunawakera. Simba hatuna hulka hiyo. Simba Sports Club, unapoona tawi lolote basi fahamu hilo ni tawi lako na hapo ni nyumbani kwako. Ni kama Waislamu tu, popote itakapomkuta swala anaswali hapo hapo, sio mpaka afike msikitini kwake. Na Simba Sports Club ndio tunaishi hivyo hivyo. Umefika ukawakuta Simba Temeke Pile, hilo ni tawi lako kwa wakati huo.
Ye nasema popote, popote nakanyaga, nasema popote, Aya Simba popote.
Wapo
Salama Keko nao wapo na
Aya mwanangu popote.
Salama Keko na
Aya popote.
Wekundu wa Kindani.
Aya nasema popote. Aya Simba popote. Aya nasema popote. Aya nasema mdomo. Romo nyumba maneno mdomo. Na mdomo. Nasema mdomo. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Nini tena? Mmemlipa kweli?
Vipi huko? Au mwananchi?
Lo.
We nani bala sana Simba hiyo.
Simba hiyo. DJ alikuwa anatujaribu mnyama eh?
Hana shida huyo, hana baya. Wakati anaongea Ahmed Ally, usisahau njoo ununue tiketi yako, tiketi zipo. Kwa wale unaofika sasa hivi, njoo hapa niliposimama. N-Card wapo, watakuhudumia kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama. Mwangi.
Ndugu zangu wana Simba, tumekutana hapa Keko Maduka Mawili, tawi la Tunawakera, kwa dhamira moja tu. Dhamira yetu ni tarehe 2 mwezi wa 3 saa 1 kamili kwenda kutimiza mipango yetu. Lakini kuachana na dhamira hiyo, tumeambatana na wenzetu wa benki ya CRDB kwa ajili ya kuja kurasimisha ushabiki wetu. Tupo mashabiki wengi wa Simba, lakini bado hatujawa rasmi. Hatujawa rasmi kwa maana ya kuwa na kadi rasmi za ushabiki. Kadi hii ya ushabiki kutoka benki ya CRDB ama benki ya NMB inakuwezesha wewe kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club, lakini kuichangia timu yako ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefika hapa, pembeni yetu hapa kuna maafisa kutoka benki ya NMB pamoja na benki ya CRDB. Fika hapo, hakuna masharti mengi, uwe na kitambulisho chako ama namba ya NIDA. Ukifika hapo unapata kadi yako ya ushabiki. Usikubali kuwa shabiki oya oya, usikubali kuwa shabiki maandazi, usikubali kuwa shabiki tu mpiga kelele. Uwe shabiki mwenye mchango na timu yako na kuwarahisishia kazi wana Simba. Tumeingia ushirika na benki hizi kubwa mbili, benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB, ambayo tunaamini kila kona ya nchi kuna tawi la CRDB, kuna tawi la NMB. Maana yake ni kwamba njia ni nyepesi ya wewe kwenda kujiunga na kupata kadi rasmi ya ushabiki. Kadi hii ya ushabiki ndiyo itakufanya upate kipaumbele pale ambapo tutakapoanza kutoa kadi za wanachama za Simba Sports Club. Jiandikishe, na gharama zetu ni nafuu kweli kweli. Gharama zetu kila Mtanzania anaweza kuzimudu, na kadi yako unaipata leo leo. Ikichelewa sana basi kesho unaipata kadi yako. Fika hapo NMB ama CRDB, chukua maisha yako uende ukafurahie. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kwenda uwanjani tarehe 2 ya mwezi wa 3, tiketi ziko hapa. Nunua tiketi yako, twende tukatimize mipango yetu ya siku ya Jumamosi.
CRDB na wakubali, CRDB na wakubali, CRDB na wakubali.
Hauna baya, hauna baya, hauna baya.
Aje mwingine ajisha wetu, aje mwingine ajisha wetu. NMB na wakubali, NMB na wakubali, NMB na wakubali. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, tarehe 2 mwezi wa Kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba tunakwenda kwenye maisha yetu. Naposema maisha yetu, manake ni kwamba tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya siku zote. Simba Sports Club tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo fainali ya 4 katika ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwetu sisi Simba Sports Club hivi ni vitu vya kawaida mno.
Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Ataekanyaga tunampiga tunakusanya maokoto, ataekanyaga tunampiga tunakusanya, ataekanyaga tunampiga tunakusanya. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Ataekanyaga tunampiga tunakusanya maokoto, ataekanyaga tunampiga tunakusanya. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Sisi tumezoea kuingia robo fainali na tumezoea kucheza robo fainali. Hatujawahi Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya kimataifa kuishia hatua ya makundi. Mara zote ambazo tumecheza mechi kama hii dhidi ya Jwaneng, Simba tumepata ushindi na tumekwenda hatua ya robo fainali. Tunakumbushana tu, tulimfunga AS Vita bao 2-1, tukamfunga tena AS Vita bao 4-1, tukamfunga Jenda Marie bao 4-0, tukamfunga Horoya bao 7-0. Hizo ni robo fainali 4 ambazo mnyama alicheza, ambazo mnyama aliqualify, na tulifuzu kwenye mechi kama hii, mechi ya mwisho, mechi ya maamuzi, mechi ya kufa na kupona, mechi ambayo ukifungwa ama ukipata sare umeng'oka. Mnyama kwenye mechi kama hizo 4 tumeshinda mechi zote, na tena ni ushindi wa kikatili. Mnyama tukaenda robo finali. Tulimuua AS Vita wa moto, tulimuua Jenda Marie, tumemuua Horoya. Hatuwezi kushindwa kwa namna yeyote ile kwenda kumuua Jwaneng Galaxy.
Hatari, balai, lazima nyonyoke,
Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumamosi tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya. Simba Sports Club anapoitaka robo finali, hakuna timu nyingine yeyote ya kumzuia. Hata timu zote za dunia zikatengeneza kombaini ya kucheza na Simba, hawana uwezo wa kutufunga tunapoitaka robo finali. Sembuse Jwaneng Galaxy. Ndugu zanguni, Jwaneng amekuja wakati mbaya, wakati ambao mnyama anaitaka robo finali, ambao ni maisha yetu ya kawaida, lakini wakati ambao mnyama anataka kulipiza kisasi. Sote tunakumbuka mwaka 2020 namna ambavyo tulishindwa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ya mtoto mdogo Jwaneng. Sasa muda wake wa kulipiza machungu yetu umefika, ni Jumamosi ya tarehe 2. Iwe iwavyo, inyeshe ikauke, iwe mchana iwe usiku, Jwaneng Galaxy hapo Benjamin Mkapa anakufa kifo kibaya.
lazima tumnyoe,
Iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue. Iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue.
lazima tumnyoe. Mama,
Iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue.
hatari.
Oyo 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 oyo.
Njoo ununue tiketi, tiketi zipo.
Jamani, Galaxy wote huruma sana. Jamani, Galaxy wanatia huruma sana. Nakwambia Jumamosi watapata tabu sana.
Azam hawapati kule sauti, sasa mic kaa karibu na wewe mic yao.
Sana nasema Jumamosi watapata tabu sana, sema Jumamosi,
Sauti haifiki kule. Yule jamaa wa Azam sasa mic kaa nao karibu.
sema Jumamosi
Haifiki sauti.
mchezo kuvimba vimba ukicheza na.
Tunahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng na Simba Sports Club. Hatuwezi kupoteza kwa timu moja mara mbili, hilo lazima liwe wazi, na ndio maana Wydad alitufunga nyumbani kwao bao 1-0, akaja kwetu tukamfunga goli 2-0. Hiyo ndio Simba Sports Club. Ukiifunga leo inakufunga kesho. Hatuwezi, na hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kumfunga Simba back to back. Alitufunga 2020, umefika muda wa mnyama kulipiza kisasi. 2024 Jwaneng Galaxy tunakwenda kumfanya vibaya kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tuna hasira mbili. Ya kwanza tunataka kulipiza kisasi, na hii ni hasira ambayo tumedumu nayo kwa muda wa miaka mitatu. Lilitukaa hapa rohoni, limetukaba. Muda wa kumtemea nyongo Jwaneng Galaxy umefika. Tunakwenda kufanya vibaya, na hasira ya pili tuliyokuwa nayo tunaitaka robo fainali. Robo fainali sisi ni maisha yetu ya kawaida, na lazima twende robo fainali. Hatujawahi kupoteza mechi hii na hatuwezi kupoteza kwa timu ya Jwaneng Galaxy ambayo inaburuza mkia kwenye kundi letu.